Yes, hamjambo wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Mimi ni wako Nkolomboka, mwenyekiti mwenyewe, nikiwa hapa kwenye Holly PUB, Holly PUB kabisa, tunakuya kabisa kukupatia mambo jinsi ilivyo kabisa, wandugu zangu, na kama vile mnajua kabisa, tutaendelea kuwapa kila leo, kila wakati, kila saa, kila siku tutaendelea kuwapatia kabisa mambo jinsi ilivyo. Si ni vile ndugu zangu, ni sherti kila mtu tumwambie kabisa, tuendelee kabisa na habari zetu kama kawa kabisa, tukikupatia jinsi mambo ilivyo. Inabidi tukupatie jinsi mambo ilivyo kabisa katika wakati kama na hii ambao tuko tumeongea pamoja na wewe. Nikwambie tu kama ewane, mambo ni hatari, tubiachie Mungu, tuache Mungu atende kazi yake. Nakwambia kuko vitu vingine vinapita akili na ufahamu ya mwanadamu, sababu mwanadamu ni sherti bipite akili yake. Unajua, mwa hii wakati yenye tuko ndani ni wakati ambapo kabisa kila mtu anapasha achunguze maisha yake na achunguze jinsi vilivyo. Ndani ya kundi letu tunasalimia watu wote ambao wanakuwa ndani ya kundi ya Holly to Support Holly Official, na tunasalimia ba mama betu benye biko mu maombi, na tunasalimia watu wote wanyoko wako ndani ya maombi. Nikwambie kama tuko na maombi ya kuombea nchi na kuombea batu ambao kabisa ni maombi ya kulomba ukingo kwa miji yote kabisa. Tuombe tu Mungu, tubiachie Mungu, yeye njo apigane. Biblia inasema Bwana asipojenga mji wa ujengao wafanya kazi bure, Bwana asipolinda wa ulindao wafanya kazi bure. Hii ni kweli kabisa. Kama Mungu yeye njo, kama Mungu alinde nchi, benye banaweza kia tuambia biko wanalinda, biko wanafanya kazi ya bure. Juu banalinda vyenye banasema banalinda me abiko abalinde. Mungu njo anatulindaka. Bakongomani mkiona gisi Mungu analindaka batu, ni kweli Mungu anatulinda. Juu tukiangalia utakia kutana kama hatukukuwa tunalindwa na batu. Juu habana kwanza roho ya kimutu, habana roho ya upendo. Juu hatukukuwa tunalindwa na batu. Kama baneze tika tufikie mwa hii kiwango ya kuchekelewa, kama baneze tika bakwe ba traître, batrahir nchi, manake hatukukuwa nalindwa na watu. Manake tuko na watu wenye abatupendi, abapendi population, abapendi batu. Et c'est pourquoi tunaambia batu Mungu njo tuachie hivi vitu, tuipatie Mungu, ye mwenyewe atafanya kazi. Donc ni kusema ikue Goma, ikue Bukavu, ikue Uvira, ikue wapi, ewane atulindwe, tunalindwa njo na Mungu. Donc ni Mungu tu njo mwenye anatulinda. Et c'est pourquoi tunapashwa kuwa kabisa makini na kutafuta sana kulindwa na Mungu. Mungu akitulinda, akitulinda, mimi nakwambia hivi vitu vinaweza isha msekonde. Mungu akiwa upande wetu. Tunaona watu wanaenda kumilima, tunaona watu wanashuka mabonde, tunaona mafungo, kila mtu anafunga mafungo kabisa, nasema inchi tuko tunaombea inchi. Lakini kwa sababu gani Mungu shie atupatie ile wakati ya kutusikia na shie? Kwa sababu gani Mungu atupatie ile wakati? Ni sababu batu mingi baliomba, lakini biko naomba na unafiki. Unakutana mtu iko naomba na yeye ndio mwenye iko nabeba arme, anaenda uwa bandugu yake. Unatoka kumaombi unaenda uwa bandugu yako. Uko pasteur wewe tena njo uko nafanya politiki ya kanisa yako juu ikubali bale batu wenye banakia kutuangamiza. Donc unakutana kuko hypocrisie. Acha niboneshe hypocrisie yenye iko mubatu, nitatuma hata Mungu naye anasema acha kwanza niwaache bapate fundisho. Kulikuwa tournoi ya bapastere na bapadiri hapa bashehe, Balitembea mwinchi yote, balienda, alianzia Kinshasa, bakakuya hapa kwa M23, bakaenda Rwanda, bakafika mpaka Washington. Lakini nyuma pale hatukusikiaka suite bilipitikanaka ikesha mpase compose bale bakakula zabo na bakajua binyi banajua bakameza. Njo bachungaji hakuna mwenye alirudia aseme wale kule kwenye tulienda bilifika hivi, bilikuwa hivi, biliendeka hivi. Gisi walitembeaka na gisi wakarudia, kila mtu akikala kwake, wakafunga kinywa hapo. Bo maneno bili mkanisa wanobili nini na wanaweka masiri mu roho zao. Unaona kama deja pale Mungu anaangalia anasema, aba nao wamwanga damu, aba nao ni hivi. Mungu anaangalia anasema, siwezi patia aba nafasi. Unaona, njoko maana tunafikia mwa hivi vitu vyote. Mungu anacheza shetani apige kwanza watu fimbo, aoneshe kwanza gisi batu yote mpaka siku watarudia kulinye mzuri. Ndugu yangu, nyi wenyewe mko mnaona, tuviachie Mungu. Binapita akili yetu hivi, tuviachie Mungu. Tuhubiri Injili, tutangaze neema ya Bwana, tutangaze upendo wa Kristo. Bingine vyote tuviachie Mungu. Mungu ye peke ataokoa taifa yake. Mungu ye peke atatafuta Moizi. Moizi atakuya tu. Donc Musa iko pale tu, Mungu atamleta. Musa iko, Mungu atamleta. Mimi nawaambia mie naanza ubiri njoo wangu injili, nifanye injili takatifu ya Bwana, niachane na hivi. Juu mimi najua kama Mungu ataleta Moizi, Mungu ataleta Musa mwenye atagomboa taifa lake. Juu hakuna vingine vyenye tunaweza fanya isipokuwa Mungu ye peke ashuke kuya kugomboa taifa yake. Atume Moize, atume Moize, atume Josue benye batakia gomboa taifa ya Israeli, benye batakia gomboa taifa ya Bwana Kongo. Ata mulete bulozi na bulozi ya wapi ile niliona kule Baraka, kule Fizi. Mama banavala buchi iko wanafanya mabulozi aseme o Baraka kusingie batu babaya. Ndio hatuya katala benye muko mnafanya, lakini hatutajenga msingi juu ya bulozi. Hapana. Juu tungelijenga msingi juu ya bulozi kama na Uvira yakamatiwa. Nawaza Lubarika batu walifanya bulozi yote. Nakumbuka ba James walifanya, bali leta balozi wote wa mkartier Lubarika. Mais leo Lubarika iko wapi? C'est-à-dire que vile vyote tunaweza kuvifanya, tuamini kwanza kama Mungu ndio anaweza. Tuna ule mlozi kusudi aruke, ni Mungu ndiye anampatia ile uwezo ya kuruka. Na kusudi afanye bulozi yake, Mungu akitaka anaweza tosha kale kapumuzi pale, ataifanyia bulozi wapi? Mungu akitaka anatosha tu kale kapumuzi. Iko mlozi juu Mungu anampatia kale kapumuzi. Me Mungu akitosha kale kapumuzi anamwambia nipatie pumuzi yangu, ile bulozi ataifanya haya. Ni maître de toutes choses, Mungu. Ndio maana ninataka niwaambie bandugu yangu, tubiachie Mungu na tusogelee sasa neema ya Mungu. Donc tubiachie Mungu, tusogelee neema ya Mungu, tuone kenye Mungu atafanya. Donc Mungu iko pale juu ya kutusaidia. Bengine wanasema oh, ule Mungu atatusaidia nini? Atafanya nini? Iko wapi ule Mungu? Bengine wanaanza laumu Mungu. No, mimi naona kama Mungu anaweza weza yote. We mwenye unalaumu Mungu, we mwenye unalaumu Mungu, we ndio upigane.
We mwenye unalaumu Mungu, kamata mpanga, kamata vifaa vya vita, wewe ndio pigana. Wewe mwenye uko unalaumu Mungu. Mais mie mi najua kama Mungu anaweza yote na atatupigania. Et c'est pourquoi tunapasha kuwa macho, tunapasha kuwa kabisa ekenge, tupigane, tushinde vita. Maana tusiposhinda vita, unaona kama itakuwa ni kazarau, tutaingia utumwani. Na sasa tunaingia mu utumwa, si itakuwa ni shie tutalumia. Shie njo tutalumia. Alors, wakati yenye niko naviambia hivi, inabidi kila mtu ajue kama utumwa inalumaka. Utumwa, ndugu yangu, mutu mutumwa analumiaka kila siku. Mutu mutumwa akwake na amani. Utumwa inalumiza kila siku, utumwa inalumizaka. Wakati yenye uko mutumwa, mais hautakuwa na uhuru. Unataka fanye vifimbo, unataka fanye vilisasi, unataka jenga nyumba condition, unataka maki. Mimi nakwambia hapa vitu vinataka haribika. Minalomba tutuombe Mungu atupatie Musa. Mungu alete Musa wa kugomboa taifa yake. Mungu alete Musa wa kugomboa taifa lake. Pasipo hiyo, pasipokuwa na Musa, hakuna kitu tutaweza, bandugu yangu. Inabidi tukuwe na Musa mwenye atatupigania. Musa ni nani? Musa anaweza tokea kwa bazalendo. Huyu Musa anaweza zaliwa kwa bazalendo. Na Mungu anasema, batoto yangu, mimi nasikia sauti yenu, nasikia sauti ya wana wangu, nawaletea sasa Musa. Ile inawezekana sana que Mungu atuletee Musa, Mungu atupiganie. Binawezekana sana bandugu, binawezekana sana tena sana Mungu kutuletea Musa. Eh? Mungu kutuletea Musa vinawezekana sana, lakini inalomba kwanza Bakongole mutie akili fasi moya. Inabidi kwanza nyie mutie kwanza akili yenu fasi moya, comme ça Musa apate nafasi ya kufika mbele ya Farao na kuambia Farao, acha watoto wa Israeli waende wakamwabudu Mungu. Hivi vyote Musa alipigana hii vita ya kutosha watoto wa Israeli ndani ya esclavage, ya kutosha Waisraeli mubutumwa, na ilikuwa kabisa kanuni, Baisraeli walikuwa wanajenga nyumba na mikono, pakikula matungulusumu na lengalenga. Unasikia? Njo ilikuwa chakulabo, juu hakuna ingine chakula. Ile mandelama njo walikuwa wanakula, juu hawezi kula nyama, bataitosha wapi? Biko muutumwa. Donc ni kusema ilikuwa ni hatari. Na hivi niko nakwambia, Wakongomani, tuvae magunia, tukale chini mumaivu, tuambie Mungu tusaidie. Tuambie Mungu tutoshe katika utumwa hii ambayo tunaenda ingia ndani. Ingali mwanzo, hayakuwa utumwa ya mzuri. Mtaona kenye kitakuwa. Et aussi mujue kama Musa atakuya tu. Kuko Musa mwenye Mungu iko natayarisha kukia kugomboa. Kuko Musa mwenye Mungu analeta. Oh, haleluya. Musa atashuka, Musa atakuya, Musa atapigana, Musa atakuwa pamoja na nyie. Hii mimi nawaambia ni kweli, bandugu yangu. Tutafute Musa kutupigania kwa muda huu. Musa shuka, Musa kuya, pigania watoto wa Israeli, taifa ya Mungu. Mponde subscribe ili kwamba tupate kuangalia kitu ya kufanya, mfanye share kwa watu wengi ili kwamba tupate kuwa sote kwa pamoja.
Na tutie roho zetu fasi moya, tusiogope, eh? Musiogope bandugu yangu, musiogope. Mungu iko na shia, atatupigania tu, hatutabakia hivi, hapana. Même bazalendo kule kwenye walikimbilia, kule kwenye walienda, basiogope, barudie bake bapigane. Mungu angali nabo na Mungu angali nabatia mikono, et aussi population ingali nabapatia neema, confiance ingali. Donc ni kusema Musa atatoka mbazalendo. Kuko tu mutu mwa mwenye atasirika na atakia atagomboa nchi. Kuko tu wakati moya tutagombolewa. Nina matumaini ya ukombozi, nina matumaini na ninasikia harufu ya ukombozi iko tena, ukombozi kamili yenye haitakuwaka tena kudunia. Yaani Kongo itagombolewa. Goma, Bukavu, Uvira mutagombolewaka, mutagombolewa tu. Mie niko na matumaini ya ukombozi, niko na matumaini ya kwamba Mungu atatutosha katika hivi vitu vyote. Niko na matumaini ya kwamba Mungu atatupigania, atutoshie banafiki wenye biko mwinchi. Niko na matumaini ya kwamba Mungu anaweza kufanya vitu vya zaidi kushinda hivi vyenye tuko ndani. Niko na matumaini ya zaidi sana mie. Ninajua kama Mungu mwenye tunaomba halalaki. Niko na matumaini kama Mungu anaweza kukubadilishia maisha na maisha inabadilika. Oh, haleluya. Niko na matumaini ya kwamba Mungu iko juu ya kila kitu, il est le suprême de chaque chose. Niko na matumaini ya kujua kama hakuna kinye kinashindaka Mungu mu maisha. Najua kama siku moya tutashukuru. Mimi niko najaa matumaini. Ingawa zoruba, lakini mimi najua kama kila kitu chote kitenda mzuri. Ndio kwa maana kwa siku hizi zote tunaanza vipindi vya mahubiri vya neno la Mungu. Tunaanza vipindi vya neno la Mungu hapa ku Holly PUB. Tunaanza vipindi vya neno la Mungu, vipindi vya mafariji. Mungu atupatie neema tujue kufariji bado. Donc tunaanza vipindi vya mafariji. Vipindi vya mafariji. Donc tunaingia mu vipindi vya mafariji sasa. Donc ni kusema tunaanza sasa fanya vipindi vya mafariji. Wandugu wapendwa, tuungane mkono tuingie katika vipindi vya mafariji sote kwa pamoja. Tuombe Mungu, tuombe nchi yetu, tuombe taifa yetu, tuombe batoto yetu, tuombe. Okay, kama ukufe na mai, utakufa na moto. Kama ukufe na moto, utakufa na risasi. Kama ukufe na risasi, utakufa na magonjwa. Sasa tuombe nchi, tupandishe neema ya kuombea nchi. Oh, nampenda sana Papa Israeli Mumbere kabisa. Anatupatia maombi ya mzuri na mahubiri ya mzuri katika kundi letu, na hii inatupatia neema kabisa. Najua kama tunataka panua kitu wanaita maono ya maombi, na ni sherti kabisa tuombee nchi, tuambie Mungu atusaidie, tuambie Mungu awe nasi, tuambie Mungu atembee pamoja na shie, yeye njo atuongoze, yeye njo akue pamoja na shie. Ndio maana tunataka anza kuwa nakamata wakati ya mahubiri ama wakati ya neno la mafariji. Tunaingia muneno la mafariji. Chaque fois tunataka ingia muneno la mafariji. Neno la mafariji likuye lifariji maisha yako, likuye lifariji uwezo wako. Donc liingie lifariji, lipenye lifariji, liguse lifariji fasi yote kwenye ulikuwa unavunjika moyo, ufarijike, ucheke, ufurahi, uone kama maisha inaendelea. Kila kitu iko na wakati wake. Ni vile kitabu cha Mhubiri sura yake ya 3 inasema, aseme kila kitu kiko na wakati wake. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Kuna wakati wa kubomola na wakati wa kujenga. Kila kitu iko na wakati yake. Et c'est pourquoi hatupashe vunjika moyo, Hatuna droit ya kuvunjika moyo wa Kongomani, tuko tundo na droit ya kuomba Mungu, kushukuru Mungu, kuambia Mungu uwe nasi, kuambia Mungu ututembelee, kuambia Mungu utuguse, kuambia Mungu utubadilishe, kuambia Mungu ufanye kitu kwa ajili ya maisha yetu. Oh, haleluya! Eh? Wandugu wapendwa, ni sherti tuingie katika vipindi vya mafariji. Tuingie sasa kinaganaga ndani ya neno la Mungu, tuachie Mungu yeye peke afanye kazi. Utaona tutakuwa kama vile wale vikoma 10 ambao waliingia na wakafanya kitu kikubwa. Kila asubuhi, midi, magharibi tutakuwa tunawapatia neno la Mungu. Mungu awabariki na Mungu awe pamoja nanyi.